Tukiwa tunaendelea katika darasa zetu, leo tunaingia katika an-nifas, katika ad-Durarul Bahia fi masail al-fiqhiyya. Sheikh Shaukani anasema faslun, huu ni mlango ambao utakuwa unazungumzia desturi na kawaida ya wanawake na wanamna fulani. Tumetoka kabisa katika wanawake ambao amewazungumza Sheikh Shaukani katika wanawake wanaoingia hedhi zao, na tumegundua katika darsa zilizopita kwamba binadamu udhaifu wake aliokuwa nao, jinsi ya Mwenyezi Mungu vile ambavyo anamtengeneza hata kufika katika ulimwengu huu, akawa akthara shay'in jadala, ni mwingi katika mambo ya Mwenyezi Mungu kuweka mjadala, kujadili. Basi Mwenyezi Mungu amemjua mja wake na amemwona kwamba ni dhaifu. Kitabu sala. Tayib. Turejee kidogo maneno ya anifas, thumma tutaenda katika mambo ya sala. Annifasu, jambo hili sheria ya dini imelionaje? Yani mwanamke anapozaa, ile kuzaa kwake, sheria hii ya Kiislamu imelionaje jambo hilo? Haikumbakisha mwanadamu hata kufa kwake, sheria hii haikumwachia ovyo kwamba atupwe kama anavyotupa mzoga mwingine, labda awe hamkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio wanachuoni wakasema kwamba mtu huyu anaweza akenda akazikwa huko kwenye majangwa, asizikwe katika makaburi ya Waislamu, hata kama jina lile la Kiislamu, lakini ile kuacha mambo ya Kiislamu inatosha kabisa kwamba asizikwe katika makaburi ya Kiislamu, kwa sababu hana izza, hana utukufu wote kabisa. Kwa hivyo sheria imelionaje jambo hili? Qala Sheikh Shaukani amesema wanifasu aktharuhu 40 yawman, nifas, damu inayotoka baada ya mwanamke kuzaa, hii ndo inaitwa nifas. Damu ambayo inatoka kabla ya mwanamke kujifungua au kuwa na ujauzito inaitwa haidh, na ikivuka siku zake haidhi hiyo, basi inaitwa mustahadha, ni damu ya ugonjwa. Basi na damu hii ambayo inatoka katika utupu wa mwanamke baada ya kuzaa inaitwa nifas, na wingi wa siku zake ni 40 yawman, ni siku 40. Wala hadda liaqallihi, na wala hakuna mpaka wa uchache wa damu hiyo. Wa huwa, na damu hiyo kama ilivyo, kalhaidhi, kama haidhi. Aqwalu ulama fi hadhihi almas'ala, wanasemaje? Na katika utaalamu wa kusoma, mwanafunzi katika darsa anakuwa na daftari lake maalum. Kwa hakika katika nchi zetu hizi au katika nchi yetu hii, njia na taratibu za kusoma kabisa kabisa zimepotea, zimetupotea sisi kabisa wanafunzi na hata baadhi ya walimu. Sehemu kama hii pakitaja, unatakiwa uwe na kalamu yako na penseli yako na daftari lako. Likitaja tamko la mwanachuoni una note, unaandika. Wanachuoni wanasema nahnu jama'na hadha alilma, sisi tumeikusanya elimu hii. Msione kwamba kuna vitabu mpaka vingine mtu anatunga vitabu 20, kinakuwa kitabu kimoja tu, lakini kina mjeledi 20, 40.
Basi nasema sisi tumekusanya elimu hii, si kwamba labda tulikwenda sokoni tukachukua tu, hapana, au tulikusanya kwa siku moja tu. Jama'na hadha alilma, tumekusanya elimu hii bimas'alatin, kwa mas'ala mamoja tu, wa mas'alataini. Leo mtu kuta nzima amepata kauli moja tu ya masahaba, au kauli moja tu ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu, au kauli moja tu ya mwanachuoni mwenziwe, basi anaiandika, anaihifadhi. Wa mas'alataini, na siku nyingine anapata masala ya mawili, anakwenda kuiandika na hifadhi. Basi aqwalu ulama katika masala haya, qala Muwaffaquddin, amesema yule ambaye Muwaffaquddin mwanachuoni Abi Muhammad Abdullah ibnu Ahmad bin Muhammadin bin Qudama, huyu mwanachuoni huyu Al-Maqdisi amesema fi kitabihi Al-Mughni, wa aktharu nifas, na wingi wa damu ya nifas 40 yawman. Yeye amepita kauli ile ile ambayo amepita al-Imamu Shawkani. Qala Ibn Qudama amesema hadha qawlu ahli al-ilmi, hii ndiyo tamko la wanachuoni waliopewa ilmu kubwa mno kabisa, ambao sisi tulitakiwa tuwategemee wao katika mambo yetu ya kielimu, lazima tuwatazame wao kwanza. Waqala Abu Isa, na Abu Isa na yeye amesema, ambaye huyu ni Muhammad bin Isa ibn Saura At-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, amesema katika kitabu chake ukenda, amesema waqad ajma'a ahlul ilmi, na wamekubaliana wanawachuoni min ashabi nabii, tena kuanzia tangu wanafunzi wa mtume masahaba wao wamekubaliana, watabiina, na hata wale wanafunzi wa masahaba nao wamekubaliana, waman ba'dahum, na walokuja baada yao, ala anna nifas, ala anna nufasaa, ya kwamba wanawake waliokuwa na nifas tadau salata, huyo atatakiwa katika sheria ya dini hii, hakuacha ovyo, atatakiwa yeye aache kusali 40 yauman, kwa muda wa siku 40 apumzike, illa isipokuwa antara tuhra, atakapoona tahara kabla dhalika, kabla ya kufika siku 40. Wako wanawake kabla ya siku 40 basi wao wanakuwa tayari washataharika kabisa kabisa. Wengine wako wiki moja, wengine wiki mbili, wengine mwezi mmoja, wengine wanavuta 40. Basi akiona mwanamke kabla dhalika, kabla kufika siku 40, fa innaha taghtasilu, mwanamke huyo atakoga, watusalli, na atamwabudia Mola wake. Fa in ra'at ba'da al-40, na atakapoona mwanamke baada ya siku 40, fa in akthara ahli alilmi, watu wengi wanawachuoni wameona qalu, wao walisema la tadau salata, hatoacha kabisa kusali baada al-40, baada ya siku 40 zishamalizika, lakini huu anayona damu yeye hatoacha kabisa jambo la kusali. Wa huwa qawlu akthari alfuqahai, na tamko hili ni tamko la watu ambao waliokwenda katika utaalamu wa kuijua fiqhi vizuri. Wabihi, na katika tamko hilo, katika msimamo huo, yaqulu Sufyanu Thauri, anasema amekwenda nao Sufyanu Thauri wa Ibn al-Mubarak wa Shafi'i, na Ibn al-Mubarak na hata Imam Shafi na yeye pia vile vile amekwenda katika msimamo huo, wa Ahmad ibn Hanbal, na hata Ahmad bin Hanbal, wa Ishaq, na Ishaq na yeye pia vile vile amekwenda katika msimamo huo. Wayurwa, lakini katika nukta hii panapokelewa vile vile an al-Hasan al-Basri, kutoka kwa Hasan al-Basri annahu qala, yeye alitoa mchango wake pia amesema innaha tada'u salata, mwanamke huyu kwa hakika yeye ambaye amezaa na damu inatoka nifas, ataacha sala 50 yauman, kwa muda wa siku 50 asiswali.
Imam Shafi, Ibn Qudama, al-Imamu Tirmidhi wao wamekwenda siku 40, lakini Hasan al-Basri yeye ana mtazamo mwingine, anasema mwanamke kwa hakika atakwenda siku 40 aswali, idha lam tara tuhra, itakapokuwa hajaona bado tahara. Waqala Shafi'i, lakini Shafi'i pia vile vile naye amesema wa aktharu nifasi, na wingi wa damu ya nifas situna yauman. Imam Shafi anazo kauli mbili, inategemea na waqai ilivyo, pengine amesafiri amekwenda katika maeneo mengine na au kufuatilia ada za wanawake. Na tumeona katika mambo ya hedhi kwamba bora ya kitu ambacho chenye ada kinarejesha kwenye ada yenyewe. Kwa hivyo katika kuchunguza na kufuatilia wanawake wanapitana hali zao. Kwa hivyo akatoa tamko jingine. Anasema kwamba mwanamke atakaa haswali situna yauman, kwa muda wa siku 60. Wayurwa, na pia kunapokelewa maneno mengine an Ismaila, kutoka kwa Ismail wa Musa bnai Jaafar, na huyu Musa ambaye watoto wawili wa mzee Jaafar ibn Muhammad, wao wamesema 70 yauman, wa mwanamke ataacha kuswali kwa kuwa yuko katika nifas, ataacha kuswali kwa muda wa siku 70. Kauli kama hizi kwa mwanafunzi anatakiwa amenazo, kwa sababu hii ni utaalamu hali ya juu, utaalamu ambao wameshughulika wanawachuoni. Na ndio maana ukenda katika Sunanu Tirmidhi, yeye anakuletea kauli zote na kukutajia habari hizi zikoje, anakuletea kauli za wana wa fiqhi ili msomaji anaposoma vitu kama hivi, kwa hakika akili yake inatanuka, akili yake inatulia, na pia kifua chake kinakuwa chengine kabisa. So mtu anasoma tu karatasi maneno kumaliza kitabu tu, hapana. Yatakiwa elimu isomwe vile vilivyo kabisa, uhalisia wake, jinsi ya vile ambavyo wanachuoni walivyoifuatilia ilmu, kujua maruwat waliopokea habari kutoka kwa Mtume, mwanachuoni gani ambaye alipokea kwa Imamu Tirmidhi na nani na nani alipokea kwa Imam Bukhari, na Imam Bukhari amesoma kwa nani, wanafunzi wake ni wepi, alitafuta elimu wapi na wapi. Haya mambo kwa hakika ndo utaalamu wa kiasli na elimu ya kiasli iko hivyo. Anajua kabisa kabisa tabaqat ruwat, zile tabaka za wapokezi wa hadithi zote anazijua. Tayib, wamesema 70 yawman idh huwa qalu, wao walisema idh huwa aktharu ma wujida. Kwa nini wao watoe tamko hili kwamba mwanamke kwa muda wa siku 70 hatakiwi kuswali wakati tayari ashajifungua? Wamesema kwa sababu jambo hilo linatokea kwa wingi. Naam, linatokea mpaka mimi kuna baadhi ya watu ninawajua kwamba wao mpaka siku ya 70 basi inatoka tu damu. Usiwadhanie kwamba wanawachuoni wamelala kabisa, na usidhanie kwamba sheria hii imelala. Kila kitu katika mzunguko mwanadamu tayari sheria hii ushahifadhi. Wa amma idha alqat alhamilu, ama mwanamke atakapozaa ma tabayyana fihi khalqu insanin, akizake umbe. Na hii nukta moja muhimu kabisa kabisa, linaweza kukutokezea we mtani, hujui fanyeje, na wewe pengine ndo shekhe wa mtaa. Basi wamesema na chuoni, wa amma idha alqat, haya ni maneno ya al-Imamu Ibn Salih Ibn Fawzani rahimahullahu ta'ala, anasema wa amma idha alqat alhamilu, ama pale ambapo mwanamke atakapozaa ma tabayyana fihi khalqu insanin, amezake umbe ambacho kimebainika umbile kabisa la mwanadamu. Anapomuona mtu anajua kwamba hichi kwa namna hii, kwa sura hii, hichi ni kiumbe cha binadamu kisha kamilika. Faqad qala al-allama, mwanachuoni Ibn Fawzani amesema atakapozaa mwanamke ambaye mjamzito, atakapozaa kiumbe ambacho kimebainika sura ya kibinadamu, umbile la kibinadamu, Bi an kana fihi, kwa kule kuwa kiumbe hicho ndani yake takhtitu, kuna alama za mikono, michoro za ya miguu, sura anayo kabisa ipo. Wasara maaha damun, na ikatoka pamoja kwa mwanamke huyo damu, baadahu, baada ya kuzaa, falaha ahkamu nifas, hata kama kiumbe hakiko hai, lakini sura tayari, michoro ipo, mistari ipo, namna ipo ya binadamu. Kuna namna fulani ya mguu, kuna namna fulani ya mkono, kuna namna fulani ya pua, kuna namna fulani ya kichwa. Ama kwa hakika hapa falaha, atakuwa na mwanamke huyo ahkamu nifasi, hukumu zile zile za mtu ambaye amezaa mtoto yuhai. Walmuddatu allati, na muda ambao yatabayanu fiha khalqu linsani, unabainika umbile kamili la kibinadamu, fil hamli, katika tumbo la mwanamama, thalathatu ashhurin, ni miezi mitatu ghaliban, mara nyingi iko hivyo. Wa aqalluha, na uchache kabisa kutimia kiumbe hicho katika tumbo la mwanamama, 81 yauman, ni siku 81. Wa in alqat alaqatan au mudghatan, na kido akizaa mwanamke pande la damu au pande la nyama, lam yatabayan fihi, haikubainika kabisa katika pande hilo alilozaa mwanamke, pande la nyama au la damu, takhtitu insani, hakuna kabisa kabisa alama za kuonyesha kwamba huyu ni binadamu. Lam tu'tabar, haitozingatiwa kabisa, ma yanzilu ba'daha, kile kinachoteremka baada ya pande hilo mwanamke kudondosha chini, minadami, ile damu inayotoka kabisa haitozingatiwa nifasun, kwamba hii ni nifasi. Na hili wengi kabisa wanawake hawalijui. Anaweza mtu akadondosha kabisa pande la damu, hamna mikono au hamna kichwa pengine, basi akachukulia hukumu ile ile ya kukaa siku 70 au siku 60 au siku 40, akachukulia hukumu ile ile. Kumbe katika sheria ya dini lam tu'tabar, haizingatiwi kabisa ma yanzilu ba'daha min ad-dami, kile kinachoteremka baada ya mwanamke huyo kudondosha hilo, nifasan, kwamba hiyo ni nifas. Fala tatruku salata, basi asifike wakati mwanamke akaacha jambo la kuswali kwa kuwa eti yeye amedondosha hilo. Tayib, tunakuja katika upande wa sala, kitabu sala. Sheikh Shawkani amesema sasa tunaingia katika kitabu sala. Kitabu ni mkusanyiko wa maneno fulani ndani yake. As-sala ni inajulikana kabisa kwamba ni dua. Awalu waqti dhuhuri, mwanzo kabisa kabisa wa sala au wakati, mwanzo wa wakati wa sala ya dhuhuri. Azawal ni pale jua ambapo linapojitenga kidogo, halikukaa sawa sawa, limebezi sehemu fulani. Wa akhiruhu, na mwisho kabisa wa wakati wa ibada ya dhuhuri, masiru dhilli shay'i, ni mwisho wa kivuli, ni ufikio wa kivuli cha kitu, mithluhu, mfano wake. Siwa faizawal, sio kile kivuli ambacho cha kuweza kutenguka kwa jua, bali hichi kinakuwa mfano na wewe. Na kivuli kimezungumzwaje katika sheria hii ya dini? Tuangalie namna ya kivuli chako ulichokuwa nacho. Hapa utajijua wewe ni nani, ufanyeje katika ulimwengu huu.
Allahu subhanahu wa ta'ala anasema walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi, na kwa Allahu subhanahu wa ta'ala wanasujudu wale walioko mbinguni juu, wal ardi, na hata walioko ardhini, taw'an wa karha, wengine wanaabudu kwa kupenda kabisa kabisa, na wengine wanaabudu kwa kuchukia. Vingine vinaabudu kwa kupenda, vingine vinaabudu kwa kuchukia. Wadhilaluhum, na hata vivuli vyao pia vinaabudu, bilghuduwi wal asal, asubuhi na jioni vinamsujudia rafiu samai bila amadin, vinamsujudia mnyanyuzi wa mbingu bila nguzo, labda binadamu mwenyewe tu. Qala Mujahidun, amesema mufassiru alquran al-Imam Mujahid rahimahullahu ta'ala, amesema katika kutafsiri aya hiyo, dhillu lmumini yasjudu taw'an, kivuli cha mtu ambaye amemkubali Mola wake, kivuli cha mtu ambaye ni mu'min kinamsujudia Mwenyezi Mungu kwa kutii kabisa bila kulazimishwa. Hivyo ndivyo utaratibu wa Mwenyezi Mungu ulivyo. Wa huwa ta'i'un, na yeye mwenyewe kabisa kabisa mu'min anamtii Mwenyezi Mungu, yuko sawa kabisa. Wa dhillul kafiri, na kivuli cha mtu ambaye kafiri hamkubali Mwenyezi Mungu, hata kama atakuwa na jina la Kiislamu, hata kama ataingia misikitini, lakini anamshirikisha Mwenyezi Mungu, anakuwa upande mwingine huyo. Wa dhillul kafiri, na kivuli cha mtu ambaye kafiri, yasjudu, kinakubali kusujudu, tauan, kikiwa kimetii kabisa Mola wake, wa huwa karihun, lakini mwenyewe binadamu aliyekufuru anachukia kabisa kabisa jambo hilo. Awalam yarau, Mwenyezi Mungu anasema hivi hawakuona kabisa makafiri, ila la ma khalaqa Allahu, si makafiri tu mpaka umini. Wanapoisoma Qur'ani al-Karim wanatakiwa wavune faida nyingi. Mwenyezi Mungu kuna hikma gani kutamka hivi? Awalam yarau, hivi hawatupi mtazamo watu, ila ma khalaqa Allahu min shay'in, katika yale ambayo Mwenyezi Mungu ameumba katika vitu, yatafayau dhilaluhu anil yamini washamaili, kinafuata kabisa kabisa kivuli chake mtu kuliani kwake na kusotoni kwake, sujadan, huku kina sujudu. Wahum dakhiruna, na wenyewe huku wakiwa ni madhalili kabisa. Hiyo ni sura An-Nahl aya nambari. Ukiondoka hapa nenda kafungue uangalie wanachuoni jinsi wanavyokuletea faida, moyo wako upate kuwa na imani zaidi. Anakuletea Mwenyezi Mungu vitu kama hivi ili kukukaribisha wewe bai mafungamano uwe nayo mazuri mbele ya Mola wako. Hiyo ni Suratu An-Nahl aya nambari 48. Wal maana, na maana kiujumla wa hiyo, a'ma haulai, Mwenyezi Mungu anakusudia kwamba hivi wamekuwa vipofu watu hawa makafiri. Falam yandhuru ila ma khalaqa Allahu min shay, hawakutupa mtazamo wakatazama yale ambayo Mwenyezi Mungu ameumba katika vitu. Lahu dhillun, mtu anaye kivuli au hata kama ni mti unao kivuli, kaljibali, hawatazami watu kama majabali yalivyo vivuli vyao, wal ashjari, na watu hawatupi mtazamo. Na maimamu wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, Waislamu wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini thubutu na nani angalau anaweza kupita kwenye mti akatizama kivuli akavuta mazingatio mle, basi Mwenyezi Mungu anamletea mazingatio, anasema hivyo amekuwa vipofu, hawazingatii kabisa kabisa mambo haya. Ndiyo maana akasema baadhi ya maneno, afala yatadabbaruna alquran, hivi kwa nini watu hawaizingatii kabisa kabisa Qur'ani al-Karim? Am ala qulubin aqfaluha, au kwenye mioyo ndo kuna makufuli, wamefunga kabisa kabisa kitu cha kuweza kueleweka maneno ya Mwenyezi Mungu, wamepiga makufuli mioyo yao isikubali, wakubali mambo mengine, mambo ya mipira, wasanii na vitu vingine. Kwa upande wa Mwenyezi Mungu wamepiga makufuli. Fawailul lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah, ole wao wale ambao nyoyo zao zimekuwa ngumu kutokana na utaji wa Mwenyezi Mungu.
Walau kana min indi ghairi llahi, na lao maneno hayo wangaliyakuta kwa suku wa Mwenyezi Mungu, wala wajadu fihi ikhtilafan kathira, wangalikuta binadamu kwa hakika tofauti nyingi sana. Basi Mwenyezi Mungu anauliza, hivi hawa wamekuwa vipofu binadamu wa namna kama hii, hawatupi mtazamo kwenye vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameumba? Lahu dhillun, vitu hivyo au kitu hicho kinacho kivuli, kaljibal, kama milima unavyoiona ile, wal ashjari, na miti. Hakuna mwenye kuthibitisha anaokataa kwamba mti hauna kivuli, hata yeye mwenyewe, mpaka nyumba nayo pia vile vile ina kivuli. Tamilu dhilaluha, vivuli vya vitu hivyo, majabali na miti, binadamu, majumba, kina mili kivuli chake, taratan yamina, kwa mara nyingine kina bezi upande wa kulia, wa taratan shimala, na kwa mara nyingine kina mili zaidi upande wa kusoto, tabaan liharakati shamsi, kwa mujibu kwa kufuata zile haraka na pirika za jua lilivyo. Jua likenda huku, basi nacho kinakwenda huku, naharan, kwa wakati wa mchana, walqamar, na wakati wa usiku kwa upande wa mwezi, lailan, basi kivuli kinakwenda hivyo hivyo namna mwezi unavyokwenda. Kulluha, vitu hivi vyote, khadi'atun li'azamati rabbiha, vinanyenyekea kabisa kabisa kwa utukufu wa Mola wa vitu hivyo, wa jalalihi, na ukubwa wake Mwenyezi Mungu aliokuwa nao na utukufu wake. Bal hatta alkauna, bali hata ulimwengu wote mzima, fi ibadatihi, uko siona unakwenda na siku zinapita, uko katika kumwabudia Mola wake, wa tasbihihi, na kumtakasa na kila dosari, fi shatta alhalati, katika hali tofauti. Fal ardu fi hali alqahti, utaiona ardhi katika hali ya ukame, khadia, iko nyonge kabisa, wa fi qadia, iko nyonge kabisa, wa fi hali almatar, na inapokuja mvua, khashiatan, unaiona ardhi kabisa inanyenyekea kwa Mola wake aliye mtukufu. Fi rahmati rabbiha, kwa sababu ya kupata rehma za Mola wake aliye mtukufu kwa kuiteremshia mvua. Wa min ayatihi, amethibitisha haya Mwenyezi Mungu, amesema katika dalili za kuwepo kwake ili kuthibitisha Mwenyezi Mungu yupo, annaka taral arda khashi'atan, ni pale unapoiona ardhi ikiwa dhalili kabisa. Kipindi cha ukame inakuwa ni nyonge, inalalamika ardhi kabisa, migomba na miti mingine inakauka kabisa, ni nyonge, imesalim amri kwa Mola wake, bidhunubi bani adama, hasa zaidi kwa makosa wanayofanya binadamu. Fa idha anzalna alaiha almaa, tunapoiteremshia sisi maji ardhi hiyo, ihtazzat, ndio utaona ardhi kabisa kabisa imechangamka, inakubali kabisa kupasua na kutoa mche ambao ameuweka, mbegu ambayo amemweka binadamu, inapasua kabisa mche kwa taratibu kabisa, biqudratillahi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Kwa hivyo usione kabisa haya mambo yanakwenda hivi hivi, kila kitu kinamsujudia Mwenyezi Mungu Mola wako. Labda wewe kivuli chako mambo yako yote. Warabat, na humee ardhi hiyo. Inna alladhi ahyaha, alohuisha mambo hayo ni nani? Inna alladhi ahyaha la muhyi lmauta, alohuisha ardhi hiyo ni yule ambaye atahuisha kabisa waliokufa. Basi malengo Mwenyezi Mungu kututajia vitu kama hivi, linalfita nadhara, ili tutupe mtazamo fi kitabihi, ndani ya kitabu chake, idha qara'nahu, pale tunapokisoma tumebadilika nini? Mbona hali zetu ziko hivi? La tarda inda Allahi, haziridhishi kabisa kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu. Lau kama zingeliridhisha, basi dunia hii au nchi hii ya Zanzibar, wallahi alazim, ingelibadilika kabisa kabisa. Tizama miaka ya nyuma hapo tulipokuwa wadogo, jinsi ya Uislamu ulivyokuwa na nguvu na sasa hivi ulivyo, bali mpaka baadhi ya madrasa sasa hivi zinapiga block, zinafungwa Zinaonekanika chochote lolote. Watu kusomesha kitabu cha Mwenyezi Mungu wameona chochote lolote, bal madrasa sasa hivi zinafungwa, watu wanafungua maskuli mle Kiingereza mle biology kitu gani, ama Qur'ani al-Karim hiyo inakwenda zake kabisa kabisa. Wallahi alazim, baadhi ya madrasa zinakufa, zile ambazo ninazijua na ambazo sizijui. Na watu hao walikuwa ni watu wazuri katika mambo ya dini, lakini sasa hivi hatua walionayo ni ya chini kabisa kabisa. Wal a'malu, la kusikitisha zaidi, na matendo hayaangalii pale mwanzo. Al a'malu bil khawatim, matendo yanaangaliwa mwisho bwana. Kama mwisho ndo tunaharibu, basi tujiandikie alama mbaya mbele ya Mwenyezi Mungu ya kufeli. Wa inna ahadakum, na Mtume amesema hakika mmoja wenu, la ya'malu bi'amali ahli aljannati, atafanya matendo ya watu wa peponi, hatta la yakuna bainahu wa bainaha illa dhira'u, mpaka itafika wakati kwa hatua na daraja aliyofikia hakuna baina yake yeye na kuingia peponi illa dhira'un, isipokuwa ni dhiraa moja tu. Fayasbiquhu alkitab, maandishi aliyoandikwa tangu zamani huko na Allahu subhanahu wa ta'ala atamtangulia. Fayamalu, dakika za mwisho wa kumalizika umri wake, fayamalu biamali ahli nnari, atakuja kuyafanya mtu matendo ya watu wa motoni, fayadkhulu, hataingia motoni. Kwa hivyo kwa hakika matendo al-a'malu bil khawatim, si kwamba uwe na spidi mwanzo katika mambo ya ibada halafu mwishoni ukachafua. Hiyo ni alama moja katika alama za kufeli, bali kule mwisho ndio atakiwa uzidishe juhudi zaidi. Lakini sisi tumekuwa different kabisa, mambo yetu kila siku zikenda, mambo yanashuka chini katika mambo ya dini, tunaona chochote lolote chombo hichi Mwenyezi Mungu alichotuletea. Tayib, wa huwa wa akhiru masiru dhilli shay'i, na mwisho wa swala ya dhuhuri ni kufika namna ya masiru ni kule ni kwenda kivuli mwisho wa kitu, mithlahu, kile kitu kikawa kinafanana mfano wake, kivuli kinafanana na ulivyo wewe, au kinafanana na mti kiwango chake. Sio afai zawal, tofauti kabisa na kile kivuli cha kutenguka kwa jua, yani hapa kimezidi ukubwa. Basi huo inakuwa ndio mwisho kabisa wa swala yako ya dhuhuri, na ukichelewesha maksudi wewe kwa hakika unaingia katika makosa makubwa. Angalia football we, mpaka muda unamalizika wa sala ya dhuhuri au wa sala ya isha, basi kwa hakika unaingia katika makosa. Bal baadhi ya mashekhe siku ambayo kuna kuwa football ya fulani na fulani, ama hapo kwa hakika hutompata kabisa kwenye kipindi cha sala mpaka umalizike mpira. Na huu ni shekhe anatoa fatwa, huyu ni mufti kabisa mtegemewa nchini, hali yake ndo kama hiyo. Unadhani Uislamu kwa namna gani utakwenda mbele wakati msemaji wenyewe yuko namna kama hii? Unadhani kwa namna gani huyu anaweza kumkataza Muislamu mwenzake asiingie katika makosa kitakwa kabisa? Kwa namna hii Uislamu hautoshuka nyuma. Unadhani huu mbele ya haki atakuja kusema kitu? Huyu hawezi kabisa kabisa kusema kitu, kwa sababu na yeye anayo mambo. Bal nimepata habari mpaka wengine wanatamka wazi, mimi nikipewa fedha za kwenda kuhiji sitoweza kabisa kabisa kwenda, kwa sababu najijua sijawa. Anao mambo yake kabisa kabisa alokuwa nayo, na akenda kule, ina maana kule kuna mazingira yake kwa hakika. Akirudi hapa lazima Waislamu watamtupia jicho, watamuangalia amebadilika namna gani. Kwa leo tuishie hapa. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Msimkadhani kwamba kitabu kinakwenda taratibu, hapana. Elimu sio kumaliza vitabu na makaratasi. Unaweza ukamaliza vitabu 100 na huna lolote kabisa, huna fiqhi kabisa ya dini.
Huna fiqhi inapoletwa aya ya Allahu subhanahu wa ta'ala, ukaweza kutoa fiqhi mle, ukaweza kutoa ahkamu mle, kwa sababu mmeweza kusutu nao bana, maimamu wetu bana, tunaona hali zao mitaani bana, wametusalisha juzi tu. Wa astaudiukum Allah alladhi la tadi'u wadai'u, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu a'lam.